Na msikilizaji, hapa tuko Christian Faith Center, ni kanisa ambapo baadhi ya waathiriwa wa mkasa wa moto ulioshuhudiwa hapo jana eneo la Adonai wameweza kupata makazi. So hii leo tuko na mmoja wao hapa na atakuwa anatueleza ni kipi kilichotokea. Naam, karibu. Anza kwa kutueleza majina yako.
Mimi naitwa Chacha Nyang'obe. Jana nilitoka kazi nikakuja mahali nakaa, kuingia kwa nyumba nikamaliza kama nusu saa, ndio baadaye nikasikia kelele chini, wamama wakipiga kelele wanasema kwamba nyumba imeungua. Nikatoka nje. Wakati nimetoka nje, kweli nyumba ilikuwa inaungua. Wakati tukapiga nduru, watu wakuja, tukasaidiana, tukatoa vitu kidogo, lakini sio vingine, hata wengine walikuwa wanapora watu. Sasa muda baadaye tukaona tutaumia, moshi ikakuwa mingi, tukawacha.
Na pengine chanzo cha moto kilikuwa nini?
Kuna mama alikuwa amefunga nyumba na ameacha watoto kwa nyumba. Hiyo nyumba yake ndio iliwaka moto, na hatukujua ni kama wale watoto waliwakisha kazi ama ni nini, hatuchelewa mpaka saa hii.
Ndio. Na pengine jana mliweza kupata usaidizi wowote?
Pastor wa hii kanisa alikuja, alikaribisha sisi kwake, akanunulia sisi maziwa na tukalala mpaka asubuhi. Na askari walikuja na watu wa zimamoto. Sasa wakazima hiyo moto, lakini pastor alikaribisha sisi, akanunua maziwa tukakunywa na mkate. Alafu asubuhi chifu amekuja na OCS amekuja, lakini hatujaona viongozi wa hapa, gavana ama MCA ama MP, lakini hatujui kama wanafanya utaratibu watakuja.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndio hatujajua.
Na pengine nyumba ngapi zilichomeka?
49.
49. Sasa wito wako kwa serikali?
Tulikuwa tunaomba serikali itusaidie kwa sababu saa hii hatuna makao. Waone vile wataweza kusaidia sisi hata kitu kidogo, tutafuta nyumba mahali ingine, kwa sababu tumeumia. Watu wengine kama mimi sasa nimebaki na uniform peke yake.
Vitu zote zilichomeka. Pole sana.
Vitu zote zimechomeka.
Pole sana.